Tuangazie sasa taarifa hii ya kutamausha na kusikitisha kufuatia ajali mbaya iliyofanyika barabara kuu hii ya Kericho Nakuru eneo la Londiani. Waziri Kipchumba Murkomen ametangaza mipango ya kuwahamisha wachuuzi wanaohudumu kando kando mwa barabara. Uamuzi huu ni mojawapo ya juhudi za serikali kuimarisha usalama barabarani na kuzuia matukio ya aina hii kutokea katika siku zijazo. Cynthia Masibo anatuarifu.
Kulingana na walioshuhudia ajali hii iliyotokea kwenye barabara kuu ya Londiani, lori moja lililokuwa likienda kwa mwendo wa kasi ilipoteza mwelekeo na kuyagonga magari mengine waliokuwa wakitembea kwa mguu kando kando mwa barabara na hata wachuuzi. Kufikia sasa angalau watu 52 wamepoteza maisha yao, wengine 60 wakiendelea kupokea matibabu ya dharura.
Kericho nikienda Nakuru ndio tukapata ajali. Tulishtukia tu gari kutoka mbio, tukaambiwa, hata hatukujua ni nini ina happen, ili happen. Tulisikia tu mlio wa gari ikakuja ikasukuma gari yenye tulikuwa nayo, tukaumia.
Tukio hili limepelekea kuanzishwa kwa uchunguzi ili kutathmini usalama wa wachuuzi waliokuwa kando kando mwa barabara. Kupitia Wizara ya Uchumi, serikali imeanzisha mpango ya kuhamasisha wafanyabiashara kando kando mwa barabara kuu kote kote nchini na kuwahimiza wafanyabiashara hao kuhamisha maduka yao kwa maeneo yaliyotengwa ya soko.
Through the Ministry of Transport will actually look into this issue because this is not the first time we have this accident here. I believe having the traders here and the ministry through KeNHA will have actually, and for the women, for the youth, for the people who are doing business and along the road, will have it outside the road so that their lives are not endangered.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa wizara yake itashirikiana na serikali za kaunti ili kuhakikisha kuwa kuna maeneo salama yaliyotengwa na kwa wachuuzi wamehakia maeneo hayo.
Based on the situation we have seen here, my ministry, already we are in consultation within the ministry with the NTSA, and we will have to sit down on a multi-agency approach to make sure that we get all the markets along our roads out of the immediate road reserve. And that can only be possible if we partner with the county governments and the national government to provide markets immediately or not very far from the road, so that people who are selling their produce to travelers can get the opportunity. We are ready as a ministry to provide access road. Yeah, we are ready to provide access road for the markets to be moved out and for vehicles that are intended to buying produce or goods along the highway to have entry and exit to those markets.
Huenda hatua hii ikaathiri mapato ya wafanyabiashara hawa kwa muda. Serikali imeahidi kuwa itatoa usaidizi mwafaka ili kuona kuwa wafanyabiashara hao hawajanakili hasara. Hatua ya serikali ya kuwahamisha wafanyabiashara barabara kuu hii ni mojawapo ya mipango itakayotekelezwa ili kuimarisha usalama nchini. Ajali hii ya kusikitisha ya Londiani ikitarajiwa kuwa kichocheo cha mabadiliko nchini, itakuwa pia mabadiliko yatakayoimarisha usalama barabarani. Kiripoti ya Dira ya Hope TV, jina langu ni Cynthia Masibo.